Leo tarehe 23 Septemba ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya alama, siku ambayo inatambulika rasmi na ilitambulishwa na Umoja wa Mataifa tangu mwaka 2017.
Lugha za alama ni njia ya mawasiliano inayohusisha matumizi ya mikono, sura na hata mwili. Kwa mfano, Ruki leo unatabasamu sana. Kwa mfano ungekunja sura, huenda kuna watu wasingesikiliza Kasri leo.
Tabasamu langu halijafika la Bwana Temidayo.
Sasa lugha za alama kwa kiasi kikubwa hutumika na watu wenye ulemavu wa kusikia au watu wenye changamoto za mawasiliano kwa njia ya sauti. Binti Mfalme Rukia Muhammad ameangazia taarifa hii.
Tarehe 23 Septemba huadhimishwa ulimwenguni kama siku ya kimataifa ya lugha ya alama, siku ambayo inatambulika rasmi na Umoja wa Mataifa tangu mwaka 2017. Maadhimisho haya yanatoa fursa ya kukuza uelewa wa jamii kuhusu umuhimu wa lugha za alama kama haki ya msingi ya binadamu kwa watu wenye ulemavu wa kusikia. Lugha ya alama ni njia ya mawasiliano kwa kutumia mikono, sura na mwili ambazo hutumika kwa watu wenye ulemavu wa kusikia au watu wenye changamoto za mawasiliano kwa njia ya sauti. Hata hivyo, umuhimu wake hauegemei tu kwa kundi hili, bali ni fursa kwa jamii nzima kujenga ushirikiano na kuelewana kwa njia bora zaidi. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, takriban watu milioni 466 duniani wana ulemavu wa kusikia na idadi hii inatarajiwa kuongezeka hadi watu milioni 700 ifikapo mwaka 2050. Hii inadhihirisha kuwa lugha ya alama si muhimu tu, bali pia inahitaji utambuzi wa kimataifa na juhudi pamoja itafanya ipatikane kwa urahisi. Umoja wa Mataifa kupitia mkataba wa haki za watu wenye ulemavu CRPD inasisitiza kuwa watu wenye ulemavu wanapaswa kupata fursa sawa katika nyanja zote za maisha, ikiwa ni pamoja na elimu, ajira na huduma za afya. Nchini Tanzania na pia duniani kote, juhudi zinaendelea kuhamasisha matumizi ya lugha ya alama katika sekta mbalimbali kama elimu na vyombo vya habari. Katika vyombo vya habari, tunaona ongezeko la watangazaji na wakalimani wa lugha ya alama, jambo linalowezesha kundi hili kushiriki kikamilifu kwenye mijadala ya kijamii na habari. Licha ya hatua hizi nzuri, bado kuna changamoto kadhaa zinazokabili lugha ya alama. Mojawapo ni ukosefu wa wakalimani wa kutosha na vifaa vinavyohitajika kufanikisha elimu ya lugha ya alama. Lakini pia kuna uelewa mdogo kutoka kwa baadhi ya watu ambao wanaona lugha ya alama kama isiyo ya umuhimu na inayoweza kupuuziwa. Hili linaathiri juhudi za kuwajumuisha watu wenye ulemavu wa kusikia kwenye jamii ipasavyo. Ili kuimarisha matumizi ya lugha ya alama, ni muhimu jamii nzima ijifunze kutambua thamani yake. Elimu kuhusu lugha ya alama inapaswa kuanza mashuleni ili kuwawezesha wanafunzi kujifunza na kuwasiliana na wenzao wenye ulemavu wa kusikia kwa urahisi. Vyombo vya habari pia vinapaswa kuongeza matumizi ya wakalimani wa lugha ya alama ili kuleta usawa wa upatikanaji wa habari. Siku ya Kimataifa ya Lugha ya Alama ni kumbusho muhimu kwamba mawasiliano ni haki ya msingi ya binadamu na inapaswa kufikiwa kwa wote bila ubaguzi. Watu wenye ulemavu wa kusikia wanapaswa kujumuishwa kikamilifu kwenye jamii, na hili linawezekana kupitia kukuza na kuhamasisha matumizi ya lugha ya alama. Ni jukumu letu sote kuhakikisha lugha ya alama inapata nafasi inayostahili ili kuhakikisha kila mmoja ana haki sawa katika jamii yetu. Kauli mbiu ya mwaka huu, lugha ya alama, inatufanya sote tuwa sawa. Ukitenga muda japo saa 2 kwa siku, ndani ya muda mchache unaweza kujifunza na ukapata misingi ya kujifunza lugha ya alama. Hapa Crown Media tunaye mtangazaji mwenzetu ambaye anauelewa kidogo kwa uchache kuhusiana na swala zima la lugha ya alama. Maureen Sima almaarufu kama You People atanisaidia kufunga package hii kwa kusema yafuatayo. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Ongea, amefanya tu. Hiyo ni alama au ni ishara?
Wakati tunakuwa hata sisi tulikutana, na ndio malezi ambayo kimsingi tumekulia.
Wakina mama wa Kiafrika.
Wageni wakipita pita na we mtoto kapita pita pale, unatupiwa jicho hilo. Unapotea dakika 2. Kwa ile ni lugha ya ishara ile, kwa sababu
Kwa akishafanya hivi unajua kabisa hapa nimeambiwa niende jikoni.
nipotee dakika hii niondoke hapa.
Aha.
Kwa hiyo unapotea.
Siku za nyuma, miaka ya nyuma kiasi, lugha hii ya alama haikupewa kipaumbele sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunaona mpaka kwenye vyombo vya habari kuna wale watafsiri wa lugha bungeni na nini. Hii inasaidia vipi katika kuleta ujumuishi hasa katika makundi ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa yanaachwa nyuma?
Kimsingi umesema sahihi kwamba miaka ya nyuma hamasa haikuwa kubwa. Kadiri muda unavyoenda mambo yameendelea kubadilika, umuhimu wa kutambua ushiriki wa viziwi umeongezeka. Nakubaliana na wewe. Kimsingi kwa Tanzania, kwa mfano serikali yetu ya Tanzania, mchakato wa kuwahusisha viziwi umeanza muda mrefu. Umeanza muda mrefu tangu kwenye tangazo la Azimio la Arusha la kutambua haki za binadamu au haki za watu wenye ulemavu lilipotolewa. Ukija mpaka kwenye miaka ya 1982 nadhani kama sikosei 83, sheria ambayo inahusisha haki za watu wenye ulemavu kwenye sehemu za kazi, sehemu za nani, na yenyewe ilitungwa. Lakini hata kabla ya hapo serikali ya Tanzania imekuwa ikitambua tu watu wenye changamoto za ulemavu hasa viziwi tangu zamani, hata kabla ya uhuru. Ukiangalia hata kwenye mifumo ya elimu yetu, ufundishaji wa lugha ya alama umeanza zamani sana. Mpaka tunapata uhuru ufundishaji wa elimu ulikuwa ukifanyika. Kwa miaka ya hivi karibuni, kutokana na mikataba mbalimbali ya Umoja wa au ya kimataifa tuseme, serikali yetu kama miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, baada ya kuwa imeridhia baadhi ya mikataba, sheria za kimataifa, sawa, ikatunga sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 na kanuni zake. Hamasa imekuwa kubwa ya kutetea haki za binadamu wakiwemo hawa viziwi. Kwa hiyo uhamasishaji wa matumizi ya lugha ya alama umekuwa mkubwa sana hata kwa nchi yetu tu. Tukianza hata kwenye sekta mbalimbali kama vile elimu, afya na habari, vyombo vya habari. Kuna vyombo vya habari vinatumia wakalimani wa lugha ya alama, vyombo vya ulinzi na usalama kuna wakalimani wa lugha ya alama, makanisani, kwenye misikiti ukienda utakutana na wakalimani wa lugha ya alama.
Yeah. Hata kwenye mikutano mikubwa ya kimataifa.
Ukienda kwenye mikutano mikubwa ya kimataifa utakutana na wakalimani, hata mikutano mingine ya wanasiasa.
Kimalizia kwa kifupi kabla hatujaenda kwa Heldina.
Alimalizia.
Yeah, asante sana. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa kama nilivyotangulia kusema kwamba serikali ya Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Katika kutekeleza baadhi ya mikataba ambayo imeridhia, tumejitungia sheria zetu wenyewe. Kwa hiyo hamasa imekuwa kubwa sekta mbalimbali za afya. Sisi wenyewe Baraza la Kiswahili la Taifa kama taasisi ya serikali yenye dhamana ya kusimamia na kuratibu matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye sekta za umma na sekta binafsi, tumehakikisha tunatoa elimu ya umuhimu wa matumizi ya lugha ya alama kwa jamii. Tumehakikisha tunahamasisha matumizi ya lugha ya alama kwenye sekta za afya. Mpaka sasa hivi kuna wakalimani wa lugha ya alama kwenye sekta za afya. Karibia kila ofisi ya nani, kila hospitali ya wilaya kuna wakalimani wa lugha ya afya. Kwa hiyo anyway, Wizara ya Afya unaweza ukazungumza sana. Mimi sio mtu wa afya, lakini nazungumza tu hayo kwa sababu ya
Sawa sawa.
Mazingira.
mawanda mapana ambayo yamepanuka
Mazingira.
Haya.
katika matumizi ya lugha ya alama.
Najua kuna swali la Heldina, lakini hembu unajua Temi ni kama Tomaso.
Aha, alitaka you people aje.
Nikaona mambo kwa ushahidi.
Sawa.
Tuambie you people ile mimi ni Rukia Muhammad Kasri la Kikeke.
Yeah.
Maana tuna mashaka na vitu vyako ulivyotufanyia hapa wewe.
Mashaka ya nini?
Uzuri Heldina yupo.
Uzuri.
Mayolwa yupo, Heldina yupo, wanaelewa. Kwa hiyo tuambie ile tuhakikishe kweli.
Na imani kabla hatujaenda kwake, mimi kwanza nilikuwa natamani watu wamfahamu Heldina vizuri Mwingira. Atuambie kwanza kidogo nini ambacho kilimshawishi mpaka kuingia kwenye kutoa tafsiri za lugha ya alama.
Kitu ambacho kilinishawishi ni kwamba sababu ziko nyingi, lakini sababu kuu nilipokuwa chuoni mwaka wa tatu kulikuwa kuna option ya kusoma lugha ya alama nje ya darasa ambayo ilikuwa sio lazima. Yaani baada ya darasani unaruhusiwa kusoma hiyo lugha ya saa 10 mpaka saa 12 ambayo ilikuwa inakuja mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo mimi niliamua kujiunga hiyo darasa mpaka nilipomaliza mwaka wa tatu chuoni. Kwa sababu mimi chuoni nimesoma kitaaluma, pia mimi ni ustawi wa jamii. Ya kusoma ustawi wa jamii pia kitaaluma. Kwa hiyo nimesoma kwa ustawi wa jamii. Kwa hiyo wakawa tumeenda hapo kwenye tukasoma hiyo kozi mpaka ikaisha. Sasa reason behind hiyo kusoma hiyo kozi, nilikuwa na umri fulani hivi wa utotoni, nilikuwa na changamoto ya kusikia. Yaani nilikuwa sio kiziwi, lakini nilikuwa na changamoto ya kusikia. Sasa katika changamoto ya kusikia Nilikuwa napata shida nyingi sana. Ni shida nyingi sana. Unapigwa wakati mwingine unaonekana jeuri, wakati mwingine unapigwa labda unaonekana wewe mtoto fulani, unajua katika umri wa kukua ule unaonekana si kiburi, umekuwa mfanyaje. Lakini nikaenda kwenye hospitali wakaniambia hii kidaktari inafika mwisho, yani kimambo ya kitabibu imefika mwisho. Kwa hiyo nikatibiwa kwa mambo tu ya imani, yani kuna mambo ya kuombewa ombewa. Kwa hiyo nikatibiwa. Kwa hiyo nilikuwa najua hiyo changamoto ambayo wanaipata wale viziwi. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba hiyo changamoto wanapata viziwi, kwa hiyo tokea kozi chuoni nikasema kitu sasa akili yangu ilikuwa kipindi kile, nikasema sasa nikawa kiziwi na mimi siku moja. Sasa rudi ile hali.
Usije kajirudia.
Heldina bwana.
Alafu nikashindwa. Kwa hiyo nikasoma kwa mantikio pia. Lakini baada ya hapo tukamaliza chuo. Nilipomaliza chuo nikaenda na harakati nyingine. Baada ya chuo tunajua kutafuta maisha. Kwa hiyo nika harakati nyingine. Nikaenda na harakati zangu nyingine za maisha. Wakati narudi nilikuwa nimeenda Kigoma by the way kutafuta hizo kusaka maisha.
Harakati.
Mapambano.
Kuhaso.
Mapambano. Nikaenda mpaka Kigoma, baadaye nikarudi. Wakati narudi nikabahatika. Wakati narudi kwa kumetangazwa kozi kwa kama wiki mbili kabla, wiki mbili kabla. Yaani kabla ya deadline wiki mbili. Kwa hiyo mama, ile kozi ambayo nilikuwa nimesoma pale kipengele pengele najua tu ABC mpaka Z basi hivi. Kwa wazazi wangu wakasema okay, unaweza ukajiunga. Kwa hiyo nilikuwa najua story yangu, nafikiri nao umeona bado unaogopa nashindwa kuniambia sijui. Kwa hiyo wakaona tuende shule. Kwa hiyo nikasoma pale UDSM chuo kikuu cha Dar es Salaam 2018 2019.
Kozi gani hiyo ilikuwa? Kozi gani ilikuwa?
Inaitwa Certificate in Sign Language Interpretation. Yaani cheti cha
Cha kutafsiri.
Sawa.
astashahada ya lugha ya alama na ukalimani kwa Kiswahili.
Astashahada.
Hivi certificate astashahada.
Safi kabisa.
Yeah.
Yeah.
Safi.
Astashahada ya lugha ya alama na ukalimani ndio yuko pale UDSM wanatoa mpaka leo of course. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda na harakati za kusuda kuendelea na maisha yangu ya lugha ya alama hivyo hivyo.
Na
Asante sana.
Kwenye uandishi wa habari ulifikaje Heldina?
tukapata haso.
Life dog.
Mimi bwana nimemfahamu Heldina kwa mara ya kwanza, nimemwona kwenye tuzo za EJAT. Alikuwa ameshinda tuzo. Nikaona ameenda kupokea ile tuzo, ndo kuna zile
Alama.
sign lugha za alama. Nikasema sasa nikajua kwanza nilivyomuona hakuzungumza kabisa. Siku ile hata kuongea aliongea kwa lugha ya alama.
Yeah.
Kwa nikajua labda kweli ni kiziwi. Nikashangaa siku moja nakutana naye darasani. Ni mwanafunzi wangu anazungumza.
Hilo darasa tulikuwa wote.
Na wewe Ruki ukiwepo. Anazungumza.
Haya, Heldina, una cheti cha hiki kitu. Naomba umtoe Temidayo kwenye maswali. Naomba useme, uonyeshe kasri.
Mbona umeanza kuogopa? Yupi?
Siogopi.
Achana na kikeke. Yaani tuonyeshe tu kasri. Na naomba kamera za Crown ziende kwa kijana
Tuambie kasri.
Sawa.
HR ajui kama Momo anaweza kusababisha.
Anaweza kututoa kimasomo.
Na kwanza niwaambie kabisa, mimi language najua, yani najua alphabets, unaelewa? Kwa hivyo neno nitaliongea kwa alphabet, sio kwamba kwa kitendo hiki, kwa alphabets.
Sentence.
Okay,
Haya.
Kwa hiyo mmesema kasri.
sawa.
Haya. K A S R I.
Yeah. Iko sahihi.
Haya.
Thank you.
Ndio maana kabisa.
Wapi msemo?
Haya bwana.
Ni hilo tu Maureen, asante sana.
Naomba
Lakini swali jingine mtu anaweza kujiuliza, sasa huyu binti amejuaje?
Asante. Mimi nilifundishwa na rafiki yangu nilipokuwa chuo, alikuwa na ndugu zake ambao walikuwa wanasoma kwenye shule ya viziwi, naelewa, Bwiru Boys. Sasa nilikuwa na tabia kumsindikiza sana kwenda kuwatembelea muda wa visiting day ama graduation. Kwa hiyo nilivyokuwa nikienda wanaongea na kwa sielewi. Yeye mwenyewe anajua alphabets, lakini at least anajua kuzi nani kwa haraka haraka, kwa hivyo anakuwa anaelewana nao. Mimi nilikuwa sielewi kabisa. Kuna muda labda anatoka anaenda kuongea na walimu, ananiacha nao, nabaki kusema tu hey, hey, hey. So nikasema okay, kuna umuhimu wa kujifunza hichi kitu at least hata alphabets. Nikaanza kujifunza na nikazielewa na finally nikaona mimi at least.
Heldina
Asante sana Momo,
Amemaliza sana Momo.
tukimalizia.
Asante.
tukutane kwa HR.
Sawa.
Kwa wale wasiofahamu Momo unaweza kumsikiliza kwenye The Throne kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 12 kila siku. Lakini YouTube pale Story Time.
Haya, tumalizie kwa Heldina.
Heldina, mimi nataka kufahamu changamoto gani mtu ambaye ana hili tatizo, ana changamoto ya kusikia
Ana changamoto ya kusikia.
Ukiita viziwi, term nzuri ambao wamekubali wao wenyewe, lugha ya star kwao ni viziwi.
wanakumbana nazo. Ni viziwi.
Viziwi.
Ukisema kusikia maki mtoto mtukutu, kusema mtu ambaye asikie maki mtoto ambaye mtukutu kwa tafsiri
Aha.
Aha.
yao. Kwa hiyo term nzuri ambayo, maneno mzuri ambao wanalipenda wao na
Ni viziwi.
Ni viziwi.
wamelikubali ni kiziwi au vikiwa wengi ni viziwi. Kwa hiyo yeah.
Umetupa shule leo.
Ndio maana uko hapa, mtu wa muhimu kabisa.
Mimi ni ukitazama tu kwa takwimu ni shule chache ambazo ni za viziwi Hapa Tanzania.
Ni kweli.
Changamoto gani ili kundi linapitia hasa pale ambapo wanakuwa hawana labda mkalimani?
Changamoto kubwa mawasiliano.
Mhm.
Mawasiliano. Ukuta hasa kuna shule nyingine unakuta wanajumuisha watu wote humo humo ndani. Ama mkalimani ama mwalimu ambaye anajua lugha ya alama. Najua tu mama anajua Kiswahili, anajua baba English na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta changamoto, na kuna mtu mmoja ambaye pia ni kiziwi, aishia kushare na mimi story yake alivyosoma darasani. Kwa hiyo unakuta yani yeye ana mwenzake kikopi maliza, yeye akishamaliza kukopi vile ndio ana yeye kazi yake kaza na kusoma pale pale, yani kukalili ile aweze kufaulu. Sababu hamna mwalimu anayefundisha hii afu yeye boarding. Kama mwalimu anayefundisha hamna mtu yote ambaye anaweza kumuelekeza yuko kitu. Kwa hiyo wakati mwingine pia alikuwa anatumia rafiki yake kwenye historia ya huyo mkiziwi. Wanaongea hivi. Kwa mfano let's say baba baba okay.
Ah, anasoma mdomo.
Baba baba na mama anasoma hivyo. Kwa hiyo alikuwa anapata shida sana kusoma. Yeah.
Inabidi pia mtu uongee taratibu.
Kwa taratibu. Kwa hiyo of course rafiki yake huwa anamshukuru sana kwenye historia ya maisha yake. Huwa anamshukuru sana kwa sababu alimsaidia sana katika swala la kuweza kuelewa darasani.
Mm. Mm.
Lakini pia ilikuwa ni rahisi kwa sababu alipata uziwi kubwani. Unajua kupata uziwi utotoni, I mean ukizaliwa na uziwi, unajua haujai kusikia lugha yoyote, na maana hata hujui kinachoendelea duniani kinaongelewa kitu gani.
Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Kwa lakini mtu ambaye kapata kama mimi nikapata uziwi, na maana naweza nikazungumza na wewe kwa hivi kwa sauti kabisa na ukaweza ukajua baba mimi ni yani sina uziwi.
Unaweza
Unanielewa?
Kwa sababu
Naweza nikazungumza
kuzungumza kabisa.
ushajifunza ile kitu, unaelewa lugha.
na sababu najua lugha ya mama, lakini lugha ya mama naijua ya kwanza kabisa tumeshajifunza, lakini kwa masikio yameziba. Kuna masikusikia, lakini naweza tukazungumza hivi na tukapoa tu. Lakini sasa changamoto ambayo wakati mwingine nakuta watu kama hao inakuwa almost mawasiliano tu. Mawasiliano makuu kupita vyote.
Mm.
Pia kitu kingine kwa jamii yetu kutengwa. Tuwashumu sasa. Mimi na wewe ndo tunajua ni hatuso viziwi, afu uki ni kiziwi, si ndio? Kwa hiyo labda ni familia yetu tunataka tujadili kuhusu mambo ya shamba Dodoma.
Mhm, mhm.
Umeelewa? Sasa shamba Dodoma tunataka tujadili.
Umelima zabibu nini huko?
Inawezekana labda.
Ana jambo.
Sasa tujadili shamba Dodoma. Huyu mpaka tumfafanulie, sio leo. Kwa hiyo tuna exclude.
Bwana tulia huko tutakuja.
Bwana wewe tutakuandika kwa maandishi. Kwa hiyo kwenye majadiliano hapa ya familia tunamtoa kabisa.
Mm.
Hiyo ni changamoto nyingine.
Naam, mwakilishi wetu kutoka BAKITA, mimi na swali zuri kabisa hapa kwamba serikali ina mkakati gani mkiwakilishana na mashirika mengine kuhakikisha kufikisha wakalimani maeneo ya ndani kama vijijini. Nina uhakika kuna changamoto kubwa sana kwenye vituo vya afya na kwenye sehemu nyingine. Mna mpango gani?
Mipango iliyopo ni mikubwa, ni mingi tu. Baraza la Kiswahili la Taifa tuna mikakati mingi. Mojawapo ya mkakati ni kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba tumekuwa tukitoa mafunzo msasa kwa wakalimani tulio nao ili tuwasambaze kwenye maeneo ya mikoa hadi wilaya.
Mm.
Na mkakati mwingine ambao tumekuwa nao ni kuhakikisha kwamba tunakusanya kanzidata ya wakalimani wa lugha ya alama kutoka kila kona ya Tanzania. Kila kona ya Tanzania, kwa sababu tunaamini viziwi wako kila mahali nchini hapa. Hawako Mbeya, hawako Dar es Salaam peke yake, wako kila sehemu. Kwa hiyo zoezi tulilo nalo ni kufika kila kanda, ikiwezekana kila wilaya mpaka kata, ili tuwabaini wakalimani wa lugha ya alama walioko kwenye mazingira yale, tuwatumie kwenye kutoa huduma kwenye vituo vya afya, kwenye mikutano ya vijiji, ya kijamii inayofanyika kule, ya kimaendeleo, watoe huduma.
Mhm.
Kwa hiyo tuna zoezi hilo, lakini pia tuna zoezi la kuhakikisha kwamba tunatoa elimu hata kwa ninyi waandishi wa habari ambao ni walimu wakubwa wa jamii yetu, kuhakikisha mnafikisha ujumbe wa umuhimu wa lugha ya alama kwa jamii, ili jamii tuwaone wenzetu viziwi, kwa sababu tunapozungumzia lugha ya alama kimsingi walengwa ni viziwi tu.
Yeah.
Tuwaone wenzetu viziwi nao wakishiriki kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tumekuwa na zoezi hilo zaidi ya kuwahamasisha waandishi wa habari, lakini kuviomba vyombo vya habari kuwa na wakalimani wa lugha ya alama waelewe kinachoendelea kila uchao na wasiwe watu wa kuambiwa viporo vya taarifa. Miongoni mwa mambo mengine ambayo tumekuwa tukifanya ni kutengeneza miongozo maalum ya kumtambua mkalimani wa lugha ya alama ni yupi hasa. Kwa hiyo tumetengeneza rasimu ya mwongozo wa taifa wa mkalimani wa lugha ya alama.
Mm.
Mwongozo huu unamueleza mkalimani wa lugha ya alama ni yupi, ana sifa zipi, anafananaje, ana maadili yepi.
Mm.
Lakini kitu kingine kinachofanana na hicho, tumetengeneza muundo wake wa utumishi.
Maslahi yake, kwamba kwenye vyombo vya habari, sekta ya afya, vyombo vya usalama na ulinzi na usalama, sehemu zote kwenye kada za fedha, sawa, wakalimani wa lugha ya alama wanatakiwa. Hawa watu wanalipwaje? Sisi BAKITA tunajihusisha pia na wakalimani wa lugha za kuzungumza, sawa? Tunajua stahiki zao, taratibu zipo. Lakini tangu tuanze kushughulika na hawa watu hakukuwa na hiki kitu. Kwa hiyo serikali ikaona ni vyema tutengeneze mazingira ya kuhakikisha kwamba hawa wakalimani wa lugha ya alama, pamoja na kwamba wanakuwa ni daraja kati ya jamii na viziwi, lakini na wenyewe wananufaika kwa namna moja ama nyingine kama wafanyakazi wengine kwenye sekta za umma na binafsi.
Naam, mimi naomba nikushukuru Bwana Nzala, huyu ni mratibu na wa wakalimani kutoka BAKITA. Lakini kuanzia tarehe 23 leo mpaka tarehe 28.
28. Ne.
Yes, ni wiki ya kuadhimisha sio tu lugha ya alama lakini pia viziwi.
Vizuri.
Kwa hiyo tutawahitaji tena, tutakutana na nyie tena na tutajiandaa zaidi. Kuna vitu nimevisikia hapa ni vya muhimu sana.
Asante.
Hildina ana makala yake pia. Kwa sekunde, hebu tuambie tunaipataje tukajifunze zaidi.
Okay, makala yangu iko Da 24 by the way.
Aha.
Na makala yenyewe inazungumzia kuhusu uelewa wa lugha ya alama.
Aha.
Ukiingia YouTube unaandika viziwi wazua gumzo,
Aha.
lugha gongana, serikali yafafanua.
Aha.
Yeah, hiyo ni makala ambayo iko kwenye, yeah.
Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.